Kwa muda mrefu kanisa la Mungu limeishia hapo, haliendi zaidi ya hapo.
For a long time, the church of God, it had ended there. It's not going more than that.
Wakikutana na mtu anafundisha juu ya afya, juu ya uponyaji, kwamba ni haki yako, lazima upone, wanasema hii ni injili nyingine.
If they meet someone is teaching about health, about healing, that it is your right, you must be healed. They're saying this is a different gospel.
Wakikutana na mtu anafundisha juu ya hapa duniani, wewe kufanikiwa, wewe kuwa juu, wewe kushika nafasi, wanasema hii hapana, tunaenda tofauti na injili.
If they find somebody is teaching upon here in the world, you to prosper, you to be at the top, you to hold on positions. They're saying this is no. We are going different from the gospel.
Hebu tumwangalie Yesu mwenyewe, mfalme wa injili, Bwana wa uzima.
Let us behold Jesus himself, the King of the gospel, the Lord of life.
Duniani hapa alibalance mambo.
In this world, he balanced things.
Number one, alifundisha wokovu, alifundisha utakatifu.
First, he taught about salvation. He taught about holiness.
Number two, alifundisha afya, yani uponyaji.
And secondly, he taught about health. I mean healing.
Ndio maana Biblia inasema alikuja kuleta habari njema kwa maskini.
That's what the Bible says. He came to bring good news to the poor.
Hakuishia hapo, akasema kuwafungua waliofungwa.
He did not end there. He said to deliver those who are bound.
Hakuishia hapo, akasema kuwaweka huru waliotekwa, kuwatangazia uhuru wao.
And he did not end there. He said to set free those who are taken captive, to declare their liberty.
Hakuishia hapo, akasema
He did not end there. He said
Yes.
vipofu wapate kuona tena,
the blind to recover their sight,
Amen.
viziwi wapate kusikia.
the blind, the deaf to be able to hear.
Amen.
Yote hayo
All of that
Yes.
ni muhimu ukajua ndiyo mapenzi ya Mungu.
is very important for you to know that is the will of God.
Amen.
Ukifuatilia vizuri, wakati Yesu anafundisha, alianza kwa kufundisha
If you follow it well, while Jesus was teaching, he began by teaching
Yes.
habari za wokovu.
concerning salvation.
Kila anapoendelea alifundisha jambo fulani.
Wherever he was going on, he taught certain things.
Kuna wakati Yesu hakuongelea habari za kwenda mbinguni.
There are times Jesus, he did not talk about going to heaven.
Utamkuta anasema mpanzi alikwenda kupanda mbegu njema, nyingine zilianguka hapa, nyingine zilianguka pale.
You'll find him saying, the sower went to sow good seed. Others fell here. Others fell there.
Hizi zilizoanguka hapa ni watu wasikiao neno wasilielewe.
These what fell here are the people who hear the word and not understand it.
Zilizoanguka kwenye udongo mzuri ni watu wasikiao neno
Which fell on the good soil are those who hear
Yes.
kwa kuvumilia likazaa matunda.
the word by enduring produce it bear fruit.
Yes.
Na kuzaa matunda haimaanishi tu matunda ya kwenda mbinguni.
The word to bear fruit, it doesn't mean only the fruits of going to heaven.
Kama ni la uponyaji likaleta uponyaji, kama ni la mafanikio likakufanikisha,
If it's of healing, it will bring healing. If it's prosperity, it will prosper you.
Yes.
kama ni la baraka likaleta baraka,
If it's of blessing, will bring blessing.
Amen.
kama ni la ushindi linakupa ushindi.
If it's of victory, will give you victory.